Asante sana.
Uzima upo lakini wa afya.
Uzima ni mwema sana kabisa.
Goli 6 leo nimezishuhudia hapa katika uwanja wa Azam Complex. Mna furaha kiasi gani wana Simba?
Kwa mimi ni mazoezi tu yale.
Ha?
Mimi ni mazoezi.
Ha?
Ni mazoezi ya mpira.
Mmewazidi watani wenu jana.
Ni mazoezi ya mpira kwangu. Mechi kamili inanijia mbele yangu.
Na wameahidiwa milioni 50 kwa mnapokuwa mchezo.
Waichukue, waichukue, wasipoichukua, lakini ubaya ubwela utaujua.
Eh?
This is Simba.
Waichukue?
Waichukue wasiichukue, lakini mwisho wa siku hii ni Simba.
Ikatokea Simba akapoteza dhidi ya Tabora United.
Una hakika? Toka lini asali haijawahi kuliwa na Simba? Simba anakula asali na vimba mashavu na mwisho wa siku anaendelea na mechi.
Ikatokea.
Ikitokea hiyo itatokea. Haina anayejua kesho yake leo kuamkia ya Mwenyezi Mungu. Haitatokea. Hii ndio Simba imeanza.
Mbona kama mnaenda kwa ujanja wa 100%?
Hatuna ujanja lakini tuko kikamilifu.
Mmedhamiria nini? Eh?
Tuko kikamilifu.
Simba hii ya robo finali.
Hii sio mwa kikundi.
Eh?
Sio mwa kikundi.
Kuna watu wa Mwakikundi.
Wapo wanajijua na habari wanayo na hatuna muda nao.
Kuna nani hao? Eh? Eh?
Habari wanao na hatuna muda nao.
Ah.
Hii ni Simba, tuongelee Simba. Hatuna muda na watu wengine.
Wao badala ya mchezo wao
Niulize habari za Simba. Karibu kabisa.
habari za Simba. Lakini pia si watani wenu jana
Mtani wangu mimi ananihusu vipi kwenda Tabora? Yeye alikula asali, anacho mimi nikatengeneza mzinga wangu.
kule kuna mzinga.
Kuna mzinga ili upate asali kamili. Yeye alishindwa kutengeneza mzinga ila alipewa asali. Mimi naenda kumtengenezea mzinga wa asali. Tena akitaka na mazege yale ya nyuki wadogo nitamtengenezea.
Wewe uogopi kulambishwa asali?
Sijawahi kulambishwa asali. Uliwahi kuona nimelambishwa asali kaka? Uliniona wapi nimelambishwa asali? Kwanza tunajiamini watoto wa Mungu. Au unaona kuna kingine hapa? Hatujawahi kulambishwa asali wala kulambishwa togwa. Sisi ni wana wa Msimbazi. Tunasema hivi, tunaenda kutengeneza mzinga wakawalipue wengine. Sisi kama Simba tutasababisha wao watengenezewe mzinga wa nyuki.
Walianza katika hatua ya robo finali dhidi ya Young Africans wakamfunga. Nusu finali ilikuwa dhidi ya Azam FC akafunga. Finali dhidi ya Mnyama. Mkatarajie kitu gani haswa? Na milioni 50 ndo kama bonus badala ya matokeo.
Nimekuomba jambo moja. Sawa, nataka niliongelee hilo, lakini mimi kama mimi siongelee timu pinzani. Sitaki kumuongelea Yanga. Unaniuliza maswali ya Yanga lakini tuko hapa kwa ajili ya Simba. Kaka, nimevaa jezi ya Yanga. Hii jezi ina nembo ya Yanga. Niulize maswali yanayohusiana na mnyama. Lakini mwisho wa siku unaniuliza maswali ya mtani. Mimi mtani kulambishwa asali na Tabora hainihusu. Aliona ni tamu, acha lambe. Mimi naenda kutana na Tabora, niache nicheze na Tabora. Kikosi changu nakiamini. Haya nimekwambia ni mazoezi. Tunaamsha dude kesho mashabiki tunaenda huko. Hatuogopi. Hata mashabiki hatuboa tupoe. Hata tulivyopewa huko tukusaidie kwamba tumepigwa faini. Uliza mashabiki ni asilimia ngapi tulilipa nje ya Mo. Tuna nguvu. This is Simba kaka.
Christina Mwagala, Christina Mwagala anatamba.
Elewa, hii ni Simba. Atambe tu, tunampenda tu.
Anasema kila mmoja atambe pande zake.
Lazima kila mmoja.
Nyie mkienda Tabora muache watambe.
Nasema hivi, kwani Tabora mbali? Masaa mangapi kaka? Wengine wataenda kwa ndege, wengine wataenda kwa uzuri. Mashabiki wa Simba wanaongozana na kosta zao. Ila asilimia kubwa sasa hivi tumesema Shabibi atupunguzie tu nauli. Tunakodisha basi kubwa, lakini Tabora atujengee pia na uwanja wa ndege. Mwanza mimi mwenyewe natoa na ndege. Watuwekee pale Tabora uwanja wa ndege waone mashabiki wa Simba tu. Kwanza tunajeuri hela. Kwanza ungeniona mimi mtoto mzuri hapo unafikiri nakaa nyumba ya kupanga chumba kimoja store? Nakawa. Ndio maana nimekwambia ongelea habari ya Simba, usinitie ubaya na majirani. Na majirani nyumba zote wamenizunguka ni Yanga. Unataka uone hizi interview wakanichome moto au unataka kesho waninunie, wananiuzia mboga za majani, wananiuzia makande, wananiuzia utumbo, wananiuzia supu ya mapupu. Uliambiwa wananiuzia mimi mbuzi mzima. Unataka nisinunue vipande vipande ili nisile na watoto wangu hata mguu wa mbuzi? Kaka, niulize maswali ya Simba. Tunategemeana kwenye jamii kaka. Wasiniuze hata nguo za mtumba kweli kaka. Acha hizo.
Mpe salamu Christina Mwagala.
Namwambia hivi, mimi na yeye masaa yanahesabika. Kuna shida? Kuna mtu kaibiwa? Hizo anazozisema hizo ndio mmesema nyinyi, mimi sijajua kama umesema.
Ndio amesema.
Na amesema ameahidiwa hizo. Nasema hivi, alichoahidiwa mzinga wa nyuki ambao ameutengeneza usije ukamlipukia mwenyewe. Kama wana Simba, uliona Simba ana kucha nne wewe? Uliona Simba ana kucha mbili?
Akitoboa Simba anatoa kucha ngapi? Anatoa za ndani na za nje. Simba anakucha mara tatu kama paka. Kamchokoze paka, mkunje, mshike tu hapa. Atatoa ya kwanza, ya pili mara tatu. Ya mwisho ndo anakutoboa. Ila nataka kukuambia jambo moja. Tukutane uwanjani, dakika 90 zitaamua. Maneno mengi hayana maana.
Mimi nataka tulimalize hili na pengine labda tufunge kurasa kwa leo. Kuna baadhi ya wachezaji wamepewa uraia katika ardhi ya Tanzania, wachezaji watatu. Simba Sports Club wamepeleka maombi ya wachezaji 9. Wana Simba mnasemaje katika hili badala ya wale wachezaji watatu wa Singida Black Stars kupewa uraia na kuwa Watanzania, hali hata miezi 5 katika ardhi ya Tanzania hawana watu?
Naomba nikujibu, ingawa mimi sio mtu ambaye nina mamlaka ya kujibu hilo. Kuomba uraia kwa raia wowote ambaye umeishi Tanzania zaidi ya miezi 6 kisheria, hata mwaka, unaruhusiwa kuomba uraia. Lakini pia kuna sheria ambazo ziko ndani, unaweza ukapewa uraia kwa sababu mbili au tatu. Moja, umekaa Tanzania kwa muda mrefu, umeomba uraia, umeoa Mtanzania unapewa, au umewekeza Tanzania. Sasa hayo ni mamlaka husika yatajibu, kwa sababu hizo ni sheria za Kitanzania ndo zinaruhusu. Mimi sina mamlaka ya kujibu kuhusu uraia.
Shukrani sana. Mimi
Ila pia kingine nataka nikujibu kuhusu uraia. Hata wewe ukioa huko nje, ukiwa naye ndani ya miezi 6 anakuwa ni mke wako. Anaruhusiwa hata yule mtoto wako akakaa, yule mwingine akaondoka baadaye. Ukifuata taratibu na sheria za Tanzania, uraia unakuja. Kikubwa asiwe na kesi yoyote ya kufungwa. Hiyo ndo sheria namba 1 Tanzania. Hiyo nimekukumbusha kama hujasoma civics ya Tanzania ya darasa la 7, la 5, la 6, form 1, form 4 mpaka form 4 yetu ya Tanzania. Form 5 na 6 pia ni machaguo ya masomo.
shukrani sana.
Asante.